Jamani, naomba niongee kuhusiana na hili swala. Hakuna wadada ambao mnapoteza wanaume wa maana kwa tabia hii chafu, kwa sababu ni tabia ambayo haimpendezi mwanaume yoyote yule, hata angekuwa ni kakako, sijui ni ndugu yako aina yoyote wa jinsia ya kiume. Hakuna anayependezwa na hii tabia kama kweli anakuhitaji kwenye maisha yake. Hii ni step ambayo ni nzuri sana kwa kuwe mdada kukutana na mwanaume anakwambia hivi. Iko hivi, wewe katika pita zako huko kwenye kuhangaika kwako ukakutana na mkaka, mkaka akakuheshimu, umechati naye, sijui umeongea naye, akakuomba siku maalum ambao wewe utakuwa uko free, ili mkakutane sehemu mkae kama kunywa. Anaweza akakwambia ni lini utakuwa una muda, twende tukale sehemu fulani, labda ni lunch, ni dinner, au tukanywe juisi sehemu fulani, au tukanywe kahawa. Anakupa kabisa, anakwambia chagua eneo ambalo unaona litakuwa rafiki kwako, si ndio? Ni mtu ambaye kabisa anaonekana hana nia mbaya na wewe, amekuruhusu na uchague eneo ambalo wewe unaona kwako ni rafiki, unaenda huko. Wewe kichwani kwako kuna kuja sasa, hapa hii ndio chance ya kwenda kumkomoa huyo mtu. Maskini ya Mungu, sijui ndio ujie hata kwenda maeneo hayo, unamkomoa, unachagua eneo ambalo wewe mwenyewe huna hata hicho kipato cha kusema kwamba saizi amedondoka hapa, unalipia nini? Huna. Unachagua eneo la kumkomesha mwenzio, na unachagua hilo eneo, unaenda kutafuta wenzako, sijui ndio kundi la vikoba, sijui ndio kundi la group discussion, mnaenda. Ndugu yangu, sasa unaenda kufanya nini na hao watu wote? Ni kumkomoa mtu mwenyewe humjui, ndio kwanza unataka ukapate nafasi ya kwamba ni mtu ambaye wa aina gani, kwa sababu unatakiwa uwe na tahadhari kichwani, haumjui, lakini nataka kumjua zaidi. Kwa utakapokutana naye, maanake inakupa nafasi ya pili wewe kumtambua. Huwezi ukajiachia tu kiurahisi, maanake na wewe ni nafasi nzuri ya kwenda kujua mwenzio ana malengo gani, kama kweli unahitaji mwanaume kwenye maisha yako. Ni mtu ambaye ameonyesha utofauti na wale wanaume ambao wanakuambia tu njoo magetoni, sijui umepika nini magetoni nije kula. Yaani ni mwanaume ambao wako tofauti kabisa, lakini bado wewe unataka umkomoe na huyo uende na genge lako sijui la wapi mkamkomoe kaka watu. Like serious ladies. Alafu ukija kunasema wanaume wana roho mbaya, wanaume wote mbwa, kwa sababu unashindwa kutofauti classic man na mtu ambaye tu umekutana naye huko from nowhere wa magetoni. Mwanaume umekuta mwanaume anayejitambua na ni wa maana, anajielewa, anataka kukujua wewe na anakupa nafasi ya kwamba chagua sehemu ambayo itakuwa rafiki kwako, kwamba uende sehemu ambayo utakuwa huru, lakini wewe ndo unaona ndo siku ya kwenda kuvunja kikoba kwa mkaka wa watu. And the second thing, ninyi wadada ambao mnaendaga sasa, mmebebwa mnaenda haya, wakati mmeshamaliza kula, kinachofuata nini? Mnaanza kuwasikiliza, mnasubiria, au na nyinyi ndo mnaenda kusubiria kumsuta huyo kaka? Yaani it's a low profile jamani, yaani ni ushamba wa hali ya juu, sijui, lakini ni ushamba wa hali ya juu. Wadada wenye tabia hizi, naombeni jamani, mfike sehemu muone mnafanya hivyo kwa ajili ya kitu gani? Yaani maybe ikitokea labda ni mkaka labda alishakufanyia kitu cha ajabu ndio utasema sasa naenda kumkomesha, lakini from nowhere. Haya, ikitokea mkaka akawakimbia, maana kuna mwingine anakuwa na kamfuko kake, anajua mwenyewe hapa tunaenda kumanage kitu fulani, au mwingine anakuambia kabisa twende sehemu fulani, kwa sababu anajua uwezo wake unaishia pale. Wewe unaenda na wenzio, he, ndo hayo, mwisho siku mnaachiwa kesi huko, mtaachiwa kazi za kufanya. Can you imagine? Hebu wanawake tujifunze kujipenda. Kuna wanaume wanaojielewa na kuna wasiojielewa, lakini ukikuta mtu ambaye ana sifa za kwamba this person anajielewa, ana exposure, yuko quality, hebu na yuko matured, hebu jitahidi na wewe ujitahidi kujiigizisha, hata kama una uswahili wako ukae kwenye hiyo pochi. Yaani jitahidi at least umsome mwenzio, ili kama una madhaifu yako na uanze kufanya nini, kujitune, ili ukae kwenye tone. But otherwise my dear, utaishia tu kuita wanaume wote mbwa, kumbe wenzako ndio wanakufanya wewe waone wanaume mbwa, kwa sababu wenzako kwenye dating site zao hawakuiti kwamba twende sehemu fulani naenda kukutana na mtu, hawakuiti. Wewe kazi yako ndio kuonesha uswahili, uswahili na wewe. My dear,